Waziri wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Joe Mucheru amehimiza taasisi zilizo chini ya wizara hiyo kutoa huduma bora kwa Wakenya. Mucheru alisema kuwa wizara hiyo itakuwa ikitathmini taasisi zake zote ili kuhakikisha zinatoa huduma za hadhi kwa Wakenya. Ilikuwa hafla ambayo iliwaleta pamoja mashirika ya serikali chini ya Wizara ya Habari, Teknolojia na Mawasiliano ili kutia saini kandarasi za utendakazi. Waziri wa Habari, Teknolojia na Mawasiliano Joe Mucheru ametoa changamoto kwa taasisi zilizo chini ya wizara yake kwamba watatathminiwa kufuatia huduma wanazotoa kwa Wakenya kibinafsi na kwa pamoja.
But the aim is for us to be able to ensure that even during this time of COVID, as government and as a ministry, we're really providing the Kenyans with the services that they require, providing the information that they need, the services that the ministry has a responsibility for.
Waziri alisema kuwa janga la ugonjwa wa COVID-19 limeleta mtazamo mpya wa habari na mawasiliano ambao unafaa kutumiwa kwa manufaa ya nchi hii.
The way technology has developed and has grown, and the way the country has implemented the infrastructure that we've put in place both as government and the private sector has enabled Kenya to take full advantage of the technology opportunities that have arisen, primarily because it's been difficult for people to meet during this pandemic time. But with technology, we can still have efficient meetings.
Miongoni mwa mashirika ambayo yalitia saini kandarasi za utendakazi ni shirika la utangazaji nchini KBC ambalo liliwakilishwa na mkurugenzi mkuu Daktari Naim Bilal, taasisi ya mafunzo ya utangazaji nchini na tume ya filamu nchini miongoni mwa wengine. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.